Na wakakubali. Na zile polling station 7, 5 ya Wakikuyu, si aliongoza? Aliongoza. Kwa sababu tumekubaliana kama jamii. Sio mimi Riggy G nasema ati tukae na Wamaa. Nimeamrishwa na wazee na watu ya kanisa. Wameniambia, mtoto wetu, wewe unaongoza hii jamii yetu. Tunataka wewe utafute marafiki na tunataka urafiki na jamii ya Wamaa. Na ndio mimi watu wale ya mlima wako pale tumeongea na tumekubaliana. Ile viti yote iko pale. Bora wewe uko na tikiti ya DCP, kura hii watu ya mlima hata utatafuta, utaipata automatically. So wewe uende pale ung'ang'ane nyumbani. Alafu Riggy G atakuongeza hii ingine yote bila malipo. Si ndio? Na iko namna hiyo. Na hii kiti ya governor sasa tumepanga. Mtoe, mtafute candidate mzuri. Kama ni Yusuf Nkuli, yule mtaelewana, mniambie ni huyu. Bas, mimi niite wazee. Tukoroge tumalize. Tena hii wa Kipsigis wameniambia tutatembea pamoja. Hii kiti ya governor ndio itakuwa rahisi sana katika Narok. Because we must control the county government. County government ya Narok itakuwa ya DCP. And we'll work hard. Na mimi sasa mtaniona sana Masaini. Si ndio? Si kazi hapa mlimani nilifunga na Ol Kalou. Kuna kazi imebaki hapa? Hakuna kazi imebaki hapa. Hata sasa hii wa Munyoro baada ya wiki 2 nitafunga. Niko na boma hapo Uaso, ndio mtakuwa mkija. Hapo. Hapo ndio tutaongea mambo yetu. I am going to camp with the Maa Nation. Narok nitakuja mpaka mniambie ngoja kidogo. Mseme ngoja utamaliza ng'ombe yetu na mbuzi. Si ndio? Nije nisije? Tutapangana vizuri. And I want to promise you, watu ya Narok, ile mashamba yenu imechukuliwa na Kasongo. Next year nikichukua serikali nitalegesha hiyo mashamba kwa Masai. Hata pale Machunga kina Faruku wamechukua, tutarudisha. Pale Masai Mara Kasongo amejenga hoteli, imefunga pahali wanyama wanapitia. He has interfered with the ecosystem. Hiyo hoteli tutaileta chini, ndio wanyama wapite. Hatuwezi, we cannot play around with Masai Mara. It is the eighth wonder of the world. How do you interfere with the animal corridor? Utaua Masai Mara. Hii utalii yote inaleta utajiri katika Narok County. Ukiua utalii by stopping the animal migration, ambaye watu wanatoka all over the world kuja kuangalia the eighth wonder of the world, ati wewe unaweka hoteli on the animal corridor. Sasa unataka hii watalii wako kwa hiyo hoteli waone nini? Kama hoteli imejengwa pahali wanyama wanapitia, wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? Najua hii Kasongo nilikuwa nafikiria ni mtu amesoma. Hii hesabu yake ni gani? Sasa wewe unajenga hoteli ati ya watalii. Watalii wanakuja Masai Mara kuangalia animal migration. Hoteli umeweka pahali wanyama wanapitia. Wanyama wamepotea. So hii watalii wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? You know, sir, I don't understand. So hiyo maneno tutarekebisha. Mambo ya ile watu walifukuzwa Mau without compensation, we are going to work on it. Wale ile mashamba imechukuliwa pale town na tijengwe housing, hakuna. We will not agree. Mashamba imechukuliwa pale Kibiko na Kasongo na huyu Nixon Korir. We will revert that kwa Wamasai. We must protect the heritage ya Wamasai walipewa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kubali. Mimi mkinipatia nafasi, nataka hii maneno ya wasichana tuangalie vizuri. Nataka kila ward in the Maa Nation tujenge shule moja kubwa ya boarding ya watoto wasichana, so that we protect them na tuwapatie nafasi ya kusoma. Watakuja kuolewa baadaye kama wako na degree. Ndio hata ng'ombe zikuwe nyingi zile natoa. Tuko na mambo ya dams, maji ya mifugo na ya wananchi. We must tukuwe na damu za kutosha.
Ndio wafugaji wasihangaike. Mambo ya barabara, Narok has been marginalized. Narok ndio inapeana chakula katika Kenya, ngano, mahindi, kila kitu, lakini wakati ya mvua huwezi enda peleka mavuno kwa soko. We must focus kwa mambo ya barabara ya pale, mambo ya stima. Lazima tukuwe na affirmative action in Narok. Narok imebaki nyuma for a very long time, na ni kazi mingi sana iko pale ya kufanywa, na tutafanya kwa sababu mimi nitaketi na wazee na viongozi tupate priorities ni gani ya pale Narok, pale ya Amboseli. Na mimi nilimwambia Ole Lenku, nilimwambia Seki, walikuwa konde pale na Kasongo, sherehe kubwa wakajija pale, walikuwa wanacheza hapo Marans, wanasherekea. Nikampigia Seki nikasema, wewe unajua hii Kasongo mzuri, siulize mimi, anakudanganyaga kama amekuangalia na anajua ni uongo. Akasema ati amepatia Wamasai Amboseli. Mwenyewe akaenda akatafuta watu wakaenda kotini. Sasa leo wanatoa oda, wanasema Ole Lenku akiingia huko akamatwe. Na nilimwambia Ole Lenku, nilimwambia governor, wewe unajua Kasongo? Do you know this man? Siulize mimi. Si mimi nilikuwa mtu ya Kasongo? Si nilikuwa mtu yake? Si mimi nilimsaidia akafika State House? Si mimi namuelewa? Sasa hiyo Amboseli hakuna. Sasa Ole Lenku amejaribu ati kwenda kuchukua pesa huko, ameambiwa akamatwe. Sasa amedanganya Wamasai, anataka kukamata Ole Lenku. Ni dhuluma, si dhuluma? Mimi niambie nyinyi watu wangu, mkikubali, naomba tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na nyinyi mnajua chama yenu ni DCP. National Chairperson ni Ole Parasina kutoka Kajiado East. Deputy Secretary General Orpoya kutoka Narok. This is your party. Na hii ndio chama itaunda serikali ambayo inakuja. And we are equal partners kwa hiyo chama. Wamaa ni watu wa hiyo chama. Tukigawa keki ya Kenya, mtakuwa na kisu pale kwa meza. Na lazima turudishie Wamaa heshima. Ile serikali ambayo tunakuja kuunda, lazima tukuwe na full-fledged cabinet minister pale Narok ambaye ako na docket iko na heshima. Lazima tukuwe na ingine another flag pale Kajiado. Kajiado tangu wakati ya Kenyatta, this is the only first time wamekosa waziri. Pale Samburu lazima tuwashughulikie. Wale Wamaa wako pale Laisamis lazima tuwashughulikie. Wale wako Baringo South lazima tuwashughulikie. Watu ya Laikipia North walikuwa hapa wa Maa Nation. Na nimeongea na jamii ya Mlima na tumekubaliana hiyo kiti tutapatia Maa hii ya Laikipia North. Na tumeongea hapa kwa sababu sisi tunataka urafiki ya ukweli. Usiambie Wamaa unawapenda, unawaheshimu, lakini hakuna kitu unawapatia. Hata wanakuwa tu wanaangalia. No. For the first time the Maa will feel to be part and parcel of the next government. Na ni serikali yenu, tafadhali tutafute pamoja. Na itapatikana. Na itapatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa UMCA because ndio firstborn yetu na ndio mazao, ndio the first product ya ile makubaliano ya Mlima na Maa, tutembee pamoja. Na umeona Mlima na Maa ikitembea pamoja, matunda inapatikana haraka, si ndio? Na tumeamua na we are not going back. Na mimi pahali mnataka nifanye yangu mimi nitafanya, na nyinyi mfanye yenu. Nyinyi mnitafutie candidates wazuri, wale ambaye tukiunga mkono hata aibisha sisi, na mtafute watu wanaelewa maneno. Sasa ile mama tulimlipea pale Narok North kwa bunge hajui difference between Yasa na madam. Sasa tunakwama. Sasa pale ni aibu, si aibu?